Kiongozi mwingine mkubwa wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema afariki dunia. Hakika hili ni pigo kwa chama, kwa wanachama na wafuasi wa chama hicho Tanzania. Hii ni Mseto Media, channel ya kukuletea habari mchanganyiko kuhusiana na siasa, jamii, michezo na burudani. Wewe ambaye bado hujajiunga nasi, ni kukumbusha kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Kama tunavyojua, ili chama kiweze kusimama na kuwa chama, lazima kiwe na viongozi wa sehemu mbalimbali, ambapo kuna viongozi kuanzia wa taifa, wa kanda, wa mikoa, wilaya, kata na hata tarafa. Sasa taarifa ambayo sio nzuri iliyotufikia ni kwamba mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Iringa mjini, Frank Nyalusi amefariki dunia usiku wa kuamkia Ijumaa Septemba 19, 2025 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ambapo alikuwa akipatiwa matibabu kwa muda. Taarifa za msiba huo zimethibitishwa mapema leo na viongozi wa Chadema mkoa wa Iringa, ambapo wamesema familia pamoja na chama kwa sasa vinaendelea na taratibu za awali kabla ya kutangaza rasmi ratiba ya mazishi. Kifo cha Nyalusi kimeacha simanzi kubwa miongoni mwa wanachadema na wakazi wa Iringa mjini kutokana na mchango wake katika siasa na maendeleo ya kijamii. Marehemu alikuwa ni kiongozi shupavu aliyesifika kwa kusimamia misimamo yake na kujitoa katika kupigania haki, demokrasia na ustawi wa jamii. Mbali na nafasi yake ya mwenyekiti wa wilaya, Frank Nyalusi aliwahi kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha ubunge wa jimbo la Iringa mjini mwaka 2020 kupitia chama cha Chadema. Katika hatua ya kura za maoni ndani ya chama alimaliza akiwa katika nafasi ya tatu, ingawa hakufanikiwa kupata tiketi ya kugombea. Juhudi na ushirikiano wake zilionyesha dhamira yake ya kweli ya kulitumikia taifa na wananchi wake. Viongozi wa Chadema wameeleza kuwa marehemu alikuwa ni mtu aliyeaminika na kuheshimika ndani ya chama na mchango wake utaendelea kukumbukwa kwa muda mrefu. Aidha, wananchi wa Iringa wametoa salamu za rambirambi kupitia mitandao ya kijamii wakimtaja Nyalusi kama mtu mwenye maono na kiongozi aliyekuwa karibu na wananchi wa kawaida. Kwa sasa ndugu jamaa na viongozi wa Chadema wanaendelea kuandaa mipango ya mazishi. Wamehimiza wanachama na wananchi kwa ujumla kuungana kwa sala na mshikamano katika kipindi hichi kigumu cha maombolezo. Bila shaka kifo cha Frank Nyalusi kimeacha pengo kubwa katika siasa za Iringa katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini naye makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa John Heche ameposti picha za Frank na kuandika, kwa wale waliokaa kwenye siasa za mageuzi kwa muda mrefu wanajua sio rahisi kumpata mtu kama Frank John Nyalusi kwa urahisi. Chama chetu kimepata pigo kubwa sana kwa kumpoteza mtu hodari, jasiri na mwenye uzoefu mkubwa sana. Ndugu yangu Frank Nyalusi, tunakuomboleza mpiganaji mwenzetu, pumzika kwa amani. Umevipiga vita vilivyo vyema, mwendo umeumaliza na imani umeilinda. Hayo aliandika makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche. Lakini viongozi mbalimbali wa chama hicho wameweza kumposti Nyalusi na kuandika ya kwao mengi. Hii ni Mseto Media, nikukumbushe tu kwamba hii chaneli ina kazi moja ya kukuletea taarifa zote mchanganyiko kuhusu siasa, jamii, burudani na michezo. Sasa kama wewe ni mpenda habari, usikae mbali na chaneli hii. Hakikisha umebonyeza maneno mekundu subscribe ili usiopitwa na taarifa zetu. Sisi tunasema Frank John Nyalusi apumzike sehemu salama. Na wewe unaweza kuacha komenti yako hapa chini kwa lolote, kwa maneno ya faraja kwa familia ama kumtakia mwisho mema Frank John Nyalusi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.